Ni siku mpya na Wakenya wanajitahidi kurejea kwenye maisha yao ya kawaida. Hali ni shwari baada ya maandamano ya Jumatatu ambayo yameingia wiki yake ya pili. Upinzani nchini Kenya ukiongozwa na Azimio la Umoja One Kenya umeapa kuendelea na maandamano ya mara mbili kila wiki kupinga gharama za maisha. Imepita miezi 7 tangu Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuingia madarakani. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 uligubikwa na utata, ila mahakama ya juu iliwapa ushindi. Ongezeko la bei za bidhaa za matumizi ya kila siku pamoja na umeme na mafuta ni mambo yaliyowasukuma Wakenya. Je, maandamano ya kila wiki yameleta mabadiliko yoyote?
Hakuna siku ati gharama ya maisha yenyewe tuseme kweli itarudi chini. But pia wanafaa kuwork on employment opportunities, ndio jilima vijana wasipopata job, watu wakishakaa idle, utapata labda kuna mtu atakuja ibia mwingine ama kuna kitu mbaya itafanyika. So kama hii maandamano itafanya vijana wapate employment opportunities, so be it, iko sawa.
Mwanzoni mwa wiki Wakenya walijitokeza mitaani kupinga hali ngumu ya maisha inayoshuhudiwa nchini Kenya. Bei ya mafuta ya petroli na dizeli imepanda, jambo linaloiongeza bei ya bidhaa za matumizi. Serikali ya William Ruto inashikilia kuwa imeandaa mikakati ya kuwanusuru Wakenya, ila matokeo hayajakuwa bayana. Maafisa usalama walimwagwa mitaani kuzuia vurugu, lakini waandamanaji hawakutishika. Je, Wakenya wanahisi vipi kuhusu kauli za serikali za kuinusuru nchi?
Okay, mi naona wangepewa time, maybe wangepewa kama mwaka, miaka 2 hivi. Maybe tungeona change kutoka kwao. Sasa hapo ndio tungeanza kucomplain. Tuone wenyewe hapa hakuna kitu, tulichagua hawa watu. Lakini for now, since wameingia kwa ofisi ni miezi michache na saa hii kusema kweli kuwalaumu, sioni. Because example, unga watu wanapigania unga. Si unga peke yake imepanda, twende upande wa stima. Pia stima zimepanda. Okay, wamepatisha sababu maji pale kupump ndio nini ionekane hakuna. Cause lazima wanahitaji maji mingi. Sio? Lakini mvua hakuna. Ruto na Rigathi sio wao, sio Mungu na waleti mvua.
Shamba la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta lililoko eneo la Ruiru la kaunti ya Kiambu lilivamiwa na watu waliodai kuwa hata wao wanahitaji mali kwani Kenya ni yao pia. Mifugo iliyokuwa shambani Northlands iliibwa na miti kutiwa moto. Kwingineko, kampuni ya gesi ya East Africa Spectre ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga nayo pia ilivamiwa na watu wasiojulikana kwenye barabara ya Mombasa. Je, hili linaashiria kipi ukizingatia uongozi mpya bado haujatimiza mwaka mmoja madarakani?
Mi ningependa nione wamekaa chini, huyu air views zake ama huyu aseme, apeane pia mawaidha aseme kama ni vitu zinashuka bei, aeleze ni kivipi. Ndio serikali wasipotekeleza hivo, tutajua pia wamekosa.
Upinzani umeapa kuendelea na maandamano ya kuishinikiza serikali kushusha gharama ya maisha. Kupitia mtandao wa Twitter, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amewakumbusha Wakenya kujitokeza tena siku ya Alhamisi ili kuandamana kwa wiki ya pili wiki hii. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.